Mmomonyoko wa maadili pamoja na hongo za zawadi ndogo ndogo zimetajwa kuwa chanzo cha kuwaingiza watoto kwenye ukatili wa kingono. Kutokana na hilo, wazazi na walezi wametakiwa kuongeza ukaribu zaidi na watoto wao katika malezi, lakini pia serikali iongeze adhabu kwa watu wanaothibitika kutenda makosa ya kinyume na maadili, hasa ubakaji na ulawiti kwa watoto. Akizungumza katika mafunzo kwa walimu wa klabu za maadili mashuleni na vyuoni, mgeni rasmi katibu tawala mkoa wa Arusha Albano Musa Misaile amesema kuwa uzalendo unatakiwa uandamane na maadili hasa katika kuwafundisha watoto mashuleni.
Ya mafunzo haya umeyasema, lakini ni dhamira njema sana kwamba tunafungua hivi vilabu ili kujenga uelewa mkubwa zaidi. Kwanza tunaimarisha uelewa wetu sisi walezi, lakini tunaowakusudia watoto wetu. Tuna tatizo kubwa sana sasa hivi, tatizo la maadili kama ulivyokuwa nasema, lakini na uzalendo. Hivi vitu viwili vinaongozana. Tunakosa uzalendo, lakini tunakosa maadili, uadilifu. Hatuna budi. Mimi ninaomba sana katika vilabu hivi neno uzalendo lizungumzwe sana. Nini maana ya uzalendo? Watoto wetu tuwakuzaje kuanzia ngazi za chini kama malengo yetu yalivyo tu, ili tukue tukiwa tunaujua uzalendo wetu. Tusiwaachie maeneo machache. Kwenye maeneo ya jeshi na nini ndio uzalendo unaona huko mwingi, lakini katika jamii ambaye ndio pana zaidi, uzalendo na uadilifu unaporomoka sana. Kwa walezi, mafunzo haya myachukue kwa uzito wake. Kama kuna jambo lolote halijaeleweka sawa sawa, tutumie nafasi pia kuuliza, tupate ufafanuzi wa majukumu yetu ambayo tunaweza kuyatekeleza katika yale maeneo yetu ambayo yamekusudiwa. Kwa mafunzo yetu tuyatumie vizuri, na nimeona hapa mada ambazo zimewekwa ni nzuri pia. Tutaona sheria ya maadili ya viongozi wa umma na majukumu ya sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, misingi ya maadili katika utumishi wa umma na mwongozo wa ufunguaji na uendeshaji wa klabu za maadili. Haya mtafundishwa hapa. Lakini na yale mengine ya uzalendo nilikuwa nayasema, ni vizuri sana mkayaongeza. Uzalendo uende na maadili. Uzalendo hakuna, maadili yanaporomoka. Uzalendo ukiimarika na maadili yataimarika. Na mimi niwaombe walezi, tuimarishe hata haiba yetu, tuwe mfano mkubwa zaidi. Haiba yetu sisi wenyewe kama walezi. Maana kama mlezi unaitwa mlezi afu ukipita maeneo fulani unajiuliza mbona haiba yenyewe hatuioni? Si ndio personality sio inaitwa? Mbona haiba yenyewe hatuioni? Hapana, tujenge haiba ya dhati na watoto wetu watuanze kutuangalia sisi kwa kutuona tu tayari ni somo lingine, kabla hujaanza kuwafundisha na mambo mengine. Sababu walimu wanafunzi sisi zamani, yaani mwalimu anaingia na mkoba wake hivi, tunaenda kuugombania, kumbebea, kumpelekea ofisini kwake. Siku hizi hata mitoto yenyewe sasa wengine wala. Kwa tunataka tukarekebishe hiyo hali. Maadili, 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 maadili. Kila mahala ni maadili, uadilifu. Kama tulivyosema hapo, uadilifu, uadilifu. Na meseji hii hata pale shuleni kila siku watoto wao wanaimba uadilifu, tunaanza na mimi. Yaani watakuwa wanatembea nayo. Wakienda nyumbani wanaambia tumefundishwa hivi, baba, mama, tumefundishwa uadilifu unaanza na mimi, alafu na yule. Ni kitu muhimu sana. Mimi sikutaka kusoma hii hotuba kama ilivyoandikwa kwa sababu nilikuwa na message fupi ya kuwapongeza. Najua vigezo vimezingatiwa vya kuwapata ninyi walezi, maana hizo sifa mnazo. Hizo sifa hizo hizo tunataka mkaziendeleze kwa kuwafikishia elimu ya kutosha sana watoto wetu kupitia vilabu ambavyo vinaanzishwa katika maeneo yetu, na mabadiliko tuyaone. Hakuna jambo lingine kubwa sana, tunataka kuona mabadiliko ya watoto wetu wakiwa na maadili. Vitu vingi sana vinashangaza sana vya kuporomoka kwa maadili katika maeneo yetu.
Ukisikia hutaamini kama watoto wetu wanaweza kuyafanya haya.
Tunasema ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni idara ya serikali inajitegemea ambayo imepewa majukumu makubwa mawili: kukuza na kusimamia maadili. Katika kukuza maadili hatufanyi kama kisiwa, lazima tutafute na wadau wengine. Kwa kukuza maadili, ofisi kama ofisi imeanzisha utaratibu wa kuandaa vijana wetu. Kila mmoja ni shahidi kwamba ni kilio kikubwa sana kuporomoka kwa maadili hasa kwa vijana wetu. Tumeshuhudia wakiitwa majina mengi, utasikia wadudu, utasikia si watoto wa mitaani. Sasa mtaa gani unazaa watoto? Sasa tunasikia watoto mzuka. Nani wa kuokoa kizazi hiki? Ni sisi, mimi na wewe. Ndio maana kauli mbiu wetu kwamba uadilifu unaanzia mimi na wewe na yule. Kwa hiyo ofisi iliandaa katika swala zima la klabu za maadili mpango mkakati au mwongozo wa kukuza maadili kuanzia vijana wetu walioko shule za msingi, sekondari mpaka vyuo. Na kwa kanda hii mpaka sasa tuna klabu za maadili 75 za jumla ya wanachama 3750. Na kwa jiji Arusha tayari tuna klabu 40. Na huu ni mwanzo tu. Kabla nilivyosema afisa elimu, tunatamani shule zote, kwa sababu uadilifu na ufaulu huwezi kuutenganisha. Lakini hawa vijana wetu ndio viongozi wetu wa kesho, ndio watumishi wetu wa kesho. Tusipoweka mikakati maalum ya kuandaa vijana, hata kwa baadaye tutakuwa na taifa. Kwa leo, kwa jukumu kubwa hili, tumea leo tukutane na walezi kwanza. Tukutane na walezi, tuelezane, tupeane mbinu ili wakienda kule basi iwe rahisi kuanzia klabu za maadili na kuendeleza. Maana tayari tumeweza kwa kuendeleza. Kwa leo hii mgeni rasmi nakuita leo tufungulie mafunzo haya muhimu sana kwa walezi wetu. Na kama nilivyosema, huu ni mwanzo, tutaendeleza. Natamani shule zote ziwe na klabu za maadili. Na naomba kuendelea kuondoa ushirikiano wako kuanzia ofisi yako mpaka za jiji mpaka na wilaya zingine.
Nimekuja hapo kufungua haya mafunzo ambayo Sekretarieti ya Maadili Ofisi ya Rais Kanda ya Kaskazini imeaitisha, lakini lengo kubwa ni kuwajengea uwezo wao walezi ambao ni walimu wa ngazi zote kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo. Na leo hili ni kundi la kwanza, na tumekubaliana kwamba tutakwenda halmashauri zote kwenda kuwapa mafunzo walezi ili waweze kutoa mafunzo mazuri kwa vijana wetu kwenye klabu za maadili ambazo zimefunguliwa katika shule zetu kama ilivyokuwa kwenye TAKUKURU. Na nimesisitiza pale kwamba haya mafunzo tunaanzia kuyatoa kuanzia ngazi za chini, watoto wetu, na tunaamini walimu hawa ambao ni walezi watatoa hii elimu nzuri vizuri sana kwa wanafunzi, tukiamini vile vile wanafunzi hawa watakuwa wameenda kule shuleni wakiwa na maadili yao, kwa sababu wanafunzi wanatoka katika jamii ambako walimu wanatoka pia. Tunaamini ushirikiano utakuwa sasa unakuwa ni mkubwa, kwa sababu watoto watakuwa wanajengewa maadili haya katika vilabu vya maadili kule shuleni, ambapo tungependa watoto wote wajiunge katika hizo klabu. Maana kwenye shule moja kunaweza kuwa na klabu mbalimbali zenye viongozi wao na walezi wakawa wanapitia kwenye zile klabu zao kwenda kuwaimarisha. Lakini tunaamini pia, ama niombe jamii ambako watoto hao wanatoka kule, mmomonyoko upo mkubwa. Huko shuleni wataimarishwa, lakini mmomonyoko uko kule katika jamii ambako watoto wanatoka. Niombe sana jamii isaidie kuondokana ama isaidie kulea watoto wao katika maadili yanayopaswa kufanyika. Kama nilivyosema, shida kubwa sasa hivi tunayoiona, maadili yanaendelea kumomonyoka sana katika jamii. Kuna vitendo vingi ambavyo havipaswi kuonekana vinaonekana katika jamii. Shule, hawa watoto hawa ni wadogo, lakini kwenye jamii mpaka watu wazima ambao watoto wanawaona, wanasikia vitu vingi ambavyo sio vya kimaadili viko kule.
Kwa hiyo tunasema maadili haya tuyajenge sambamba na kujenga uzalendo wa kuijali na kuipenda nchi yetu. Tukiijali na kuipenda nchi yetu, na maadili yetu yataimarika sana. Sababu vitu viwili hivi vinaonekana kukosekana katika jamii yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo ni ombi langu kwa kweli, tuimarishe uzalendo wa nchi yetu na tuimarishe maadili yetu ili kunusuru kizazi cha baadaye kinachokuja. Tusipofanya chochote sasa hivi, baadaye tutakuwa katika hali ngumu zaidi. Na mimi naishukuru sana Ofisi ya Rais Secretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa kuamua kuanzisha vilabu hivi katika ngazi. Naamini vitachangia kwa kiasi kikubwa sana kujenga uadilifu na uzalendo kwa vijana wetu ambao wanakuwa wawe tegemeo la taifa letu la baadaye.
Naitwa Mwalimu Joyce Munisi, natoka shule ya msingi Moshono. Tuko katika semina ya mmomonyoko wa maadili ambayo inafanyika katika shule ya sekondari ya Arusha. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni janga, tunaweza kusema ni janga la taifa. Kwa upande wangu, mmomonyoko huu wa maadili tunawafundisha vijana katika shule zetu za msingi na sekondari jinsi ya kuishi nje na maadili ambayo sio sahihi. Tunafundisha maana ya ukatili, jinsi ya kujilinda na ukatili, mtoto anapotoka nyumbani, anapokuwa njiani, anapokuwa shuleni, ni jinsi gani aweze kuishi kwa kufuata maadili mema yale anayofundishwa shuleni, anayofundishwa nyumbani na anayofundishwa hata anapokutana na watu wengine njiani ambao sio walimu wala sio wazazi walezi wale. Kwa hiyo mimi nitakapotoka hapa nitaendelea kuwasisitizia wanafunzi jinsi ya kuishi kwa maadili mema. Waache tabia zile za ambazo zitasababisha wao kuwa na maadili potofu. Ni pamoja na kuto kukubali kupewa vitu barabarani, kuto kuomba vitu kwa watu ambao wanaweza kuwasababishia maadili yao kumomonyoka. Itaenda kunisaidia kuwaelekeza hata sisi kwa walimu pia ni viongozi. Kwa hiyo haya mambo tutakuwa fundisha siku ya leo tutaenda kuiambukiza kwa walimu wenzetu ili pia kuweza kuelekeza jambo hili kwa sisi walimu na pia hata kwa viongozi wengine wanaotuzunguka katika kata, katika tarafa na maeneo yote kwa ujumla. Kwa sababu swala hili la mmomonyoko wa maadili haliishi kwa wanafunzi tu, inaishia hata kwa watu wengine nje na wanafunzi, kwa vijana wanaotuzunguka na viongozi wengine mbalimbali.
Walimu wetu wamepata haya mafunzo. Mheshimiwa Katibu Tawala, tunaomba hii fursa iweze kuenea katika shule zetu zote za msingi na sekondari, kwa sababu mafunzo ya leo yamehusisha, yani hata tunaweza kusema hata moja ya tatu ya watumishi wetu au walimu wetu bado. Kwa hiyo tunaomba nafasi hii ikiwezekana kwa wenzetu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma waweze kueneza katika jiji letu la Arusha. Itakuwa ni mwarobaini mzuri sana kwa upande wa sisi wa taaluma au elimu, kwa sababu nidhamu na maadili tunaweza kusema ndio mwanga wa kila kitu. Kwa tunaweza kusema nidhamu, taaluma bila nidhamu hakuna kitu chochote. Kwa hiyo nishukuru sana kwa nafasi hii. Ikipendeza siku nyingine tuweze kushirikisha kundi kubwa sana.